Today kwenye drip check tuko na nani?
Hiyo poa sitaki dem bro.
Mr.
Sitaki dem, sitaki dem, sitaki dem.
Okay, Sitaki Dem, always kwenye drip check tunaanzia kwenye viatu. Kwenye viatu umetupia ngapi hapo?
Hiyo hapo nimechukua kama 1000 hivi yani so.
Asante. Afu kipensi hapa ngapi kimegharimu ngapi?
Pensi yani siwezi nikaongelea kwa sababu nilipewa kama zawadi yani. So
Wow, kama oh, asante. Kwenye hapa kicheni hapa kimegharimu ngapi?
Ringi hapa ni nimechukua kama ma 50 yani.
50 yani. Afu naona unyama hapa. Ngapi hapo?
Yeah, hii hapa nimechukua kama base kumbuki yani kwa sababu nimechukua before yani sasa nakumbuka lakini Yeah.
Long ago. Kwenye micheni hapa hii real au?
Hii hapa real bro. Hii hapa nimechukua ma 500.
500.
Yeah.
Alafu hapa nani ya kitambaa ya kwenye kichwa?
Kitambaa siwezi nikadanganya bro.
Aha.
Hapa nimechukua kama ma $2, yeah.
Okay, $2. Sasa nikikuangalia hivi naona hapa kweli umetisha. Karibuni maelfu 3,000 hapa hivi. So unaweza kuambia wapenzi watazamaji unafanyaga nini? What do you do for a living?
Maisha yangu mimi bro, so maisha yangu kwanza mimi mwenyewe yani sijui kama naishi vipi yani.
Au sio?
Kwamba yeah, mimi naishi tu yani sijui nafanya nini. Lakini labda naweza nikasema yani kwa upande wa kusupport nini, wana support yani kundi langu yani ambalo linaitwa Bunge Fans yani. So yeah, mimi ni manager.
So ni mashauri gani unaweza ukapatia vijana ambao wanaweza taka kudrip kama wewe hivi? Kwa sababu sio kila mtu anaweza kudrip kama kisema drip hivi. Umetupia yani. So unaweza ukawaambia nini ili nao watupie kama hivi?
Yeah, so siwezi nikajua ni kwa sababu kila mtu yani huwa anavaa anavyotaka yeye. So mimi hapa nimetaka ndio maana nimevaa hivi. So siamini yani hata kwa mwingine inaweza ikawa kama hivi yani. Yeah.
So una kitu cha utaambia wapenzi watazamaji wa kufollow kitu kama hicho?
Yeah, so mimi naweza nikasema tu yani kila mtu azidi tu yani kunifuatilia mimi kiasi kwamba yani hiyo imeeleweka sana kwa sababu mimi napenda mtu ambaye ananifuatilia mimi.
Sawa, unatumiaga mitandao gani? Una Instagram, una mitandao gani unatumiaga?
Mimi natumiaga tu Telegram na Instagram basi tu yani hakuna kingine.
So huu ni muda wako wa kuambia wapenzi watazamaji wako kwenye sehemu ambayo unaweza kufollow.
Yo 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 guy bro. So kwa watu ambao wanatamani yani hata kuchat na mimi yani kunifollow nini? Yeah, na mimi yani kwenye mitandao fulani fulani yani kiasi kwamba Instagram, Telegram ya mnaweza mkanipata yani kwa haraka zaidi yani na sio mtandao mwingine yani. Yeah, kwa hilo hapo naweza nikashukuru sana kiasi kwamba mkifanya kitu kama hicho yani.
Nadhani umekuwa umesikia cut cha cha. Shebe kuza vitu na leo kwenye drip check niko na nani? Naanza na wewe.
Niite Bunge au sio mwanangu?
Nadhani umemsikia, unaitwa nani?
Mimi naitwa Nesho Boy. Call me Nesho Boy, yeah.
So yeah, kama kisi umesikia majina yao. So always kwenye drip check tunaanziaga chini, kisha siku tunapanda. Naanza na Grand Frere. Kwenye viatu pale gharimu ngapi?
Yeah, nadhani hiki kidude watu wanakielewa, lakini mimi naweza kusema kwamba hii dude nimepewa kama gift. So na rafiki yangu amenitumia kama gift, sijui alichukua kwa bei gani, lakini nakumbuka tu alinipa kama zawadi, lakini sijui ni bei gani, lakini najua watu wanaielewa.
Asante.
Yeah.
Yeah, wameshaelewa. Afu kipenzi nacho kimegharimu ngapi?
Yeah, hiki kidude nakumbuka ilikuwa ni zamani kidogo nimechukua, lakini nilikuwa nacheza kwenye sijui 200 I think. Yeah, 200.
Yaani hauna uhakika ambayo imegharimu.
Sina uhakika lakini nadhani nimecheza huko kwa sababu ni zamani kidogo, ni muda.
Ya, hilo mara twende hapo kwenye kitchen. Cheni imegharimu ngapi?
Hivi macheni havina bei sana.
Kama ngapi?
Hivi macheni vyote nimechukua dola 50. Hivi vyote kwa pamoja dola 50.
Dola $50 vyote kwa pamoja.
Yeah, hivi vyote na
Wow. Unasikia jinsi ambavyo watu wanakuwa wana invest kwenye miili yao. Dola 50 hivi cheni. Wewe mtoto mdogo unaelia hela za NT unanazo, lakini yeye anazijaza kwenye micheni ya msenge. Alafu tukipanda kwenye shati hapa ni ngapi?
hii t-shirt imechukua dola 30, ya 30.
Asante, 30. Na hapo umetupia na kikoti unyama fulani kama Mondi hivi.
Sasa huyu nyama hapa ndo pameenda kidogo.
Chibu.
Hapa ndo pameenda kidogo kwa sababu hii dude imetoka Afrika, lakini sijui kule ilikuwa ni shilingi ngapi, lakini huko imetoka kama 300 hivi dola 300.
Yeah. Au 300 kule unapata mamilioni.
Ya, sijui kama kule amepata shilingi ngapi, lakini 300. Nakumbuka.
Naona hapa una magaa kama za watembeza moto. Zimegharimu ngapi hizi hapa?
Hizi tu ni kwa sababu nilitaka zimechi na hii nani na kiatu, lakini so labda zina bei sana. Najua kama dola 20.
Dola 20 magaa dola 20.
Dola 20 so havina so.
Waambie pesa za maji hala.
Ala.
Alafu kwenye micheni hapa lazima gharimu ngapi?
Hapa kwenyewe siwezi kujua kwa sababu nakumbuka na hii yenyewe ilikuwa ni gift. Ziletwa na hizi nani na hizi.
Na hiyo ni gift.
Yeah, gift nice.
Wow.
Yeah, siwezi kujua ni shilingi.
So afu na naona umetogesha na meleni pia imekosti ngapi?
Haya mereni yenyewe alikuja pamoja na hivi madude na macheni.
Oh, kwa hiyo zote ni gift.
Gift zote. Ya siwezi kujua ni shilingi ngapi kwa hiyo sidanganyi.
Alafu bandana
Bandana yenyewe hivyo hivyo, hii dude inaeleweka, hii ilikuwa ni dala sijui 5. Mimi siwezi kudanganya, mimi naongea kweli, dala 5.
dola 5. Wow. Yaani nikiangalia chini mpaka juu naona umetisha.
Asante sana.
Wala umetisha.
Okay.
Danfo, wewe vipi?
Fresh mno.
Yeah, always ni kuanzia chini. Kwenye kiatu hapo imegharimu ngapi?
Mwanangu mimi nisio muongo au nisio mwongeaji sana kwa sababu mimi sio mwongeaji. Yaani nisema kwamba ni gift, kwa hiyo siwezi kujua kama alichukua ngapi nini na nini. Yaani niseme vyote kwa vyote. Kwa hiyo ukiniuliza hapo yani sijui kama naweza kukujibu.
So kiatu gift, kipensi nacho gift.
Yaani niseme vyote, kila chochote chenye unaona nimevaa.
Unaona unafaa ni gift.
Yaani tofauti nywele.
Eh bwana, kumbe kuna watu wanaishi kwa neema ya Mungu. Juu mpaka chini mtu ni gift.
Kawaida tu.
Asante.
Yeah. Okay.
So sijui hata niseme nini. So Grand Frère, naona kama jinsi wewe sio gift, sio kila kitu gift hapa hivi. So yani wewe ni watu wengi wanataka yani wavae kama wewe hapa hivi. So lakini hawana huo uwezo. Basi wewe ni mbinu gani unafanyaga ili utupie unyama kama huu hapa hivi? Yaani kuna shule tu unafanyaga au?
Yeah, cha kwanza mimi naweza kuambia watu ni kwamba mimi nafanya shughuli, nadhani hapa Marekani huwezi kuishi bila kazi, naeleweka hiyo. So na kingine naweza kuongea ni kwamba mimi ni mtu napenda sana kuvaa. Yaani mimi nawekeza sana kwenye kuvaa kuzidi, yani kuzidi yani watu wanavyoniona yani. Unaweza kuchukulia simple kaniona kawaida, lakini mimi kwenye kuvaa nachukulia, yani kwenye kuvaa nawekeza sana kwenye kuvaa. Na mimi siwezi nikawaambia watu wawe navaa kama mimi, lakini naweza kuambia kwamba yani naweza kuambia kitu kimoja tu kwamba muonekano unafaa. Mtu kuwa na muonekano mwanaume nini, kuwa na muonekano mzuri. Naweza kuambia na shauri hivyo tu kwamba watafute muonekano, watafute kuwa na muonekano kama mimi hivi. So tatisha sana. So
So alafu vijana ambao hawajui kuvaa, wewe yaani ungewachana ungewaambia kitu gani? Vijana ambao hawajui kuvaa, ungewaambia kitu gani?
yeah, vijana ambao hawajui kuvaa, naweza kuambia kwamba kama hujui kuvaa, unaona kama hujui kuvaa kila kitu kujaribu kuvaa kinakuwa unahisi wewe hakiukai vizuri. Unaweza kumtafuta mtu akawa kama modo wako, unakuwa unamwangalia jinsi anavyokuwa anavaa, kama unaweza kuwa unaniangalia mimi jinsi nakuwa na drip. Yeah. Unakuwa unafuatilia kama hivyo, unakuwa unavaa na wewe kama unataka kama hivi, kwa sababu kuna watu wengine ambao wanapenda kuvaa lakini wanakuwa wana aibu. Unaona kama hivi unakuta mtu anasema ah, mbona jamaa kavaa kama mzazi sijui nini amevaa madude fulani, lakini so Wanyamwezi wanaelewa. Siwezi kuongea sana, Wanyamwezi wanaelewa. Wanaelewa kama nime drip, inaeleweka.
Asante. Hivi ni state gani ambayo wewe ukiona unajua hii state ni ya mwisho? Yaani haujuagi vaa, state gani hiyo?
Kwa upande wangu bro, mimi nisidanganye. Yeah. Mimi naweza kusema nipo na maisha fulani ambayo ipo tofauti. Kwa hiyo ukiniambia kuhusiana na stage fulani na okay. Mimi cha kwanza mimi ni msanii kwa yeah. Yaani hapo ukiniulizia kuhusiana na hivyo mimi siwezi kukujibu kutokana na mimi sipo, yani uwaga stazami sijui state fulani na nini.
Wewe ni mtu wa magift.
Yeah, yani niambie sijui msanii fulani na nini, hapo ndo nitakuelewa muziki fulani hivi, yeah. Lakini ukiniambia kuhusiana na hivi vya mastate ya siwezi kukuelewa.
Au si wewe vipi? Ni state gani ambayo unaonaga aina watu wanavaga kama wewe? State gani hiyo? State gani ni ukiona unajua wanizidi kivyovyote wanizidi. State gani hiyo?
Yeah, kwa sababu naweza kusema kwamba yeah, sijatembea sana state nyingi sana, lakini kuna state baadhi ambazo nishawahi kutembea. Yeah. Kama Utah wanajitahidi lakini hawafiki kwangu. Lakini wanajitahidi.
Asante. Ningependa kusikia hivyo.
Wanajitahidi lakini hawafiki.
Hawafikii. Mziki wako hauwezi.
Nisidanganye kabisa, hii nasema ni ukweli. Hawafiki.
Mziki wako hauwezi.
Hawawezi, mimi niko wazi, hawawezi kabisa. Hawawezi. Lakini wanajaribu, wako vizuri, lakini kwangu mimi hawaniwezi, lakini wako vizuri hivyo. Yeah. Na ndio state kidogo, na ndio state ambayo nakuja sana kwa ndo naweza kuizungumzia kwa sababu kidogo kwa namna fulani naielewa.
So nilisikia unataja kuhusu industry. So mziki ulianzaga lini?
2015 ndo nilianza muziki.
Wow, kumbe una experience ya hivyo vitu.
Ya, yani niseme naweza najua kidogo sana japokuwa siwezi kujua vyote, lakini najua kidogo sana. Yaani niseme yani naweza kusema najua kidogo sana kutokana na sikuanza muziki leo au kesho.
Kidogo sana.
Oh, mimi ni muziki, yani mimi ni mwanamuziki ambao nimebobea kwenye muziki. Yeah.
Oh, so hivi ni msanii gani hapa Marekani unakuwa mkubali wewe?
Mimi naweza kusema hapa Marekani hakuna msanii mwenye anaimbaga ambapo mimi natakaga. Unaona, kwa niseme najikubali mimi mwenyewe. Yeah, yani najikubali mimi bunge kama bunge najua kuimba.
Sasa hapo kwenye kujikubali, yani mapungufu yao unaona ni yapi? Ni sehemu gani ambao wanaweza wakajiboresha?
Cha kwanza ni tuna niseme kwa upande wa sijui Afrika wala wasanii ambao wametoka Afrika sijui au ulimwengu mzima.
Ningependelea ambao wanaishi Marekani.
Ambao wanaishi Marekani, sijui akina Chris Brown atakuwepo, sijui nini.
Yeah. Yani ningependa kusikia nani especially wa Bondo, yani wa Africans.
Aha. Ya, Afrika naweza kusema kwa mziki ambao tunaofanya hapa Marekani hatuwezi tukafika popote pale. Kutokana na tunakariri. Yaani tunaenda na upepo, kwa hatuwezi tukafika popote pale. Kwa hicho ndo naweza nikasema hatuwezi tukafika popote.
Grandpa, unaimbaga?
Yeah, na mimi nafanya music.
Wow. So swali kama yake, umeanzaga muziki lini?
Yeah, mimi nina muda kidogo kwa sababu nilianzaga kwenye hizi concert, sijui mtakuwa mnaelewa concert yani ile.
Yeah, concert, yeah, okay.
So nilianzaga kule, ilikuwa ni 2004 nakumbuka. 2014, no. So 2014 na 14 nakumbuka.
2014. Wow, long time ago.
Yeah, ni muda mrefu kwa sababu unajua watu wengi tukiwa tunaongeaga hivi watu wanakuwa wanachukulia wanapendaga kuongea wameanza zamani, lakini wenyewe wameanza siku hizi. Ni kwa sababu hatupata nafasi ya kuonekana, hatujapata nafasi ya kuonekana na watu, hatujapata nafasi ya watu kutusikiliza. That's why watu wanaweza kawa wanachukulia labda jamaa wanakuwa wanadanganya ni, lakini tulianza long time. Yeah.
So ningependa kuuliza hivi, kama kisi umesema ulianzaga 2000 na ngapi?
Na 14.
So 2014 mpaka hivi, wewe ukijitazama unaona sehemu gani ambapo ushagafika? Ni kitu gani ambacho ushaga achieve kwenye muziki?
Yeah, kuna vitu baadhi japokuwa sio vikubwa ambaye nishawahi, kwa sababu so hapa Marekani ndo sijasikika, lakini nadhani nilikotoka nilikuwa nasikika, lakini japokuwa sio sana kivile. Yeah. Yeah, hebu rudia swali kidogo tena samahani.
Ni kitu gani ambacho ushaga achieve kupitia muziki? Au kuna sehemu gani ambayo umeshafika? Kwa sababu najua ulianza kama underground before.
Yeah.
Yaani hivi ni kiwango gani cha famous ushakuwa emo?
Okay. So nakumbuka zamani nilianza kama underground hivyo, underground. So kwa sasa siwezi kusema kwa sasa ni mkubwa kwa sasa. Hivyo hivyo naweza kuchukulia kama underground kwa sababu kuna watu ambao hawanijui. Yeah, lakini naweza kusema kwamba muziki kuna vitu vingi umenisaidia mpaka sasa hivi.
Vitu gani hivyo?
Kuna vitu vingi ambavyo nimesha kupata, lakini siwezi kuviweka wazi kwa watu, lakini kuna vitu vingi ambavyo mimi najua kwamba ya najua kwamba muziki umesaidia hiki hiki na vingi sana, lakini siwezi kuviweka wazi, na ni vitu vingine ambavyo sio vizuri kuongea hapa.
Private, private, I feel you, I feel you.
So lakini naamini kazi ninayofanya ishawahi kunisaidia, japokuwa sijafika ambako nakotaka, lakini ishawahi kunisaidia.
Wewe muziki ushaga achieve kitu gani kwenye muziki?
Mziki ni vingi sana ambapo nilivyoanza na kwa sasa nipo tofauti na sio tu kambini ambapo nilipotoka na mpaka hapa Marekani nilikuwa nimeshasikika au najulikana, yani sehemu, yani ba sehemu sehemu. Kwa kutokana na kule kambini, yani nilitoka nipo sawa, na kule kambini nilikuwaga nimeshakuwa sawa. Katika kundi tano za kambini ambazo zilitrend tano au niseme tatu, na sisi tulikuwa tunasikika kweli. Unaona, kwa sijui ukiacha wakina Nyago, Skin Follow, kwa na sisi kweli tulisikika. Kama uliwahi kusikia kundi ambao wanaita Bingote Music, ya ndo sisi hapa hivi.
Yani niliwahi kuisikia hiyo.
Yaani ndo mimi hapa. Ya.
So hivi ukikuwa kwenye free time yako unakuwa unafanya vitu gani?
Oh, kwa muda wangu yani mimi huwa napenda sana kusikiliza nyimbo. Tena sana kwa sababu napenda sana mziki.
Vipi wewe?
Yeah.
Ukiwa kwenye free time wewe unakuwa unafanya nini?
So mara nyingi sana mimi so mpenzi sana kusikiliza music, lakini nilikuwa kwenye free time nakuwa naandika sana music. Nakuwa naandika tu. Mara nyingi sana nikiwa nimetulia nini, nikiona muda mzuri nakuwa naandika zaidi sana. Lakini kusikiliza music nasikia, lakini sio sana. Ila mara nyingi sana napenda sana kuandika.
Wow. So nadhani wapenzi watazamaji mmekuwa mmeshasikia, so ningependa tunaanza na ningependa wapatie acapella wakusikie kwanza.
Okay. Moyo, moyo kweli wa mapenzi we unao, so mchoyo. Yeah. Akitaka mimi napewa pewa naye. Moyo, moyo. Huku
Afu wimbo unaitwaje?
unaitwa Nakupenda.
Unaweza kupatia watazamaji acapella.
Ya, nipo hapa kwa sababu yao. Sawa. Ati mapenzi jeraha, tiba nikimbia, ja, na penzi liwe vita, nishike silaha. Moyoni na vidonda, sijui lini nitapona, sababu daktari unanikimbia, ja, nashangaa ukiongea, nikusahau, nikuvute kwenye ubongo, nikusahau.
Swali ya mwisho. Nafikiri kila msanii anakuwa na hit song zake. Ukimuuliza Diamond anaweza kuambia na hit song zangu ni hizi na hizi na hizi. Kumuuliza Davido atakwambia na hit song zangu hizi na hizi. Wewe hit song zako ni zaje? Zinaitwaje?
Yeah, so mimi naweza kusema kwa hapa Marekani kwa bahati mbaya sijafanya japokuwa na yani hakuna hit song yoyote ambayo imeshabamba, lakini nakumbuka Afrika kuna ngoma ambayo inaitwa Bado Natafuta.
Bado natafuta.
Bado Natafuta.
Ndio hit song yako.
Kaandika ndo ambayo iliwahi kujaribu kushika kule kambini nilikotoka.
Moja tu.
Moja tu ya ndio iliwahi kushika kabisa. Iliwahi kubamba ya.
Hit song yako ni ipi?
Yeah, mimi napenda sana Afro Pop.
Nimemaanisha hujaelewa swali, nimemaanisha hit song, nyimbo ambayo umewahi kutoa ika hit kushinda zingine.
Oh. Okay. Niseme kila ngoma ambayo nilikuwa naitoa kambini ilikuwa na hit. Tulitoa ile nani Baumbando Ole, ile ya Baumbando Ole, tukatoa ile Bayane, tukatoa Tokeni, tukatoa nani Elema, Wangema Lumbakalo Elema, mtu Masoka, yani kila ngoma ese. Mwanangu ilikuwa ni noma sana tena sana. Yeah, vitu kama na hivyo.
Asante asante. So mna kitu chochote mngependa kuambia penzi watazamaji, labda wa follow hivyo, kwa sababu najua nyinyi ni wa musician, so kitu chochote cha kuambia?
Yeah, okay.
Anaanza na wewe.
Yeah, so mimi ningependa kuambia watu wa Marekani, wabembe wenzangu na wengine tu Afrika kwamba mimi ningeomba mnisupport kwa sababu nina kitu, so nadhani umeshasikiliza wengi na sisi kidogo mngetusikiliza kwa sababu tuna vitu ambavyo tunafanya ni vizuri. Yeah. Hivyo kwa ukitaka kunitafuta mtandaoni unaweza kuandika Nesho Boy, nadhani utanipata kabisa. Nesho Boy popote utanipata. Instagram, YouTube, Nesho Boy. Nadhani kuna kazi zangu utazisikiliza.
Ya, unaweza kuambia chochote wapenzi watazamaji?
E bana, cha kwanza mimi nawapenda sana kwa sababu pasipo wao mimi siwezi. Kwa hiyo nitaendelea kuwafanyia vitu vizuri sana, ni radio endelee kunipenda. Ila wasionijua endelee kunifuatilia YouTube, yani popote pale tu watanipata. Waandike jina la Bunge OG popote pale, yani wakiandika tu Bunge OG atanipata. Kwa kuna vitu vizuri na vingine tunaviandaa vinakuja kuja. Asante sana.
Ya, nadhani umesikia. We out, bro.